Habari Tanzania, ninaitwa Tuliesa Mwambapa, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya CRDB Bank Foundation. Mwaka jana CRDB Bank Foundation pamoja na wadau wake iliweza kuendesha mbio za hisani za CRDB Bank Marathon, na kupitia mbio hizi tuliweza kukusanya fedha ambazo tuliweza kuzitumia kwa ajili ya kuchangia matibabu ya kina mama wenye ujauzito hatarishi na wale wenye fistula na watoto wasiokuwa na uwezo wa kulipia gharama za matibabu kupitia taasisi ya Jakaya Kikwete ambayo inasaidia kuwatibu wale watoto wenye changamoto za maradhi ya moyo. Kupitia fedha hizi ambazo tulizikusanya katika msimu wa tatu wa CRDB Bank Marathon, tuliweza kusaidia takriban wakina mama 67 na watoto 100. Watu watakuwa wanafikiria mbona idadi ni ndogo wakati changamoto ni kubwa. Matibabu ya kina mama hawa kwa mama mmoja ni zaidi ya 2,200,000 na vivyo hivyo kwa watoto. Pale CCBRT tulipeleka milioni 150 na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete tuliweza kupeleka milioni 250. Tumeona ni vyema Watanzania ambao mnajitoa kwa ajili ya kuchangia matibabu ya kina mama hawa muweze kuwasikia, muweze kuwaona na muweze kujua kwamba mbio hizi za hisani ambazo tunaziendesha kwa niaba yenu zinafanya nini na zinaleta impact gani katika maisha ya kina mama hawa.
Naitwa Halima Juma, ni mzaliwa wa Dar es Salaam, na umri wa miaka 27, nimeolewa na watoto wawili. Yaani baada ya kupelekwa Matitu nilikuwa na uchungu mnamo siku 3. Siku ya Ijumaa nikaomba kuongea na daktari kwa sababu uchungu ulikata, alafu bado nikawa namwaga damu nyingi. Nilivyoongea naye kumpa changamoto za uzazi wangu wa kwanza niliopitia, akaniambia siwezi kupeleka hospitali yote zaidi ya CCBRT kwa sababu una kihatarishi cha kistura.
Mimi ujauzito wangu haukuwa hatarishi, ila nilienda kwenye kituo cha afya wakaniambia kwa sababu nina matatizo ya macho, ni mlemavu wa macho, wakaniambia niende hospitali ya CCBRT. Kwa kweli yoga namshukuru Mungu, sikuwaga na changamoto yoyote ile, ingawa niliunguaga na chai tumboni ndio ngaja kuleta matatizo. Na pia nilikuwa ni miongoni wa kina mama wa kwenda CCBRT, maana nilikuwa ni mlemavu wa macho, ndio maana nikapata fursa hiyo ya kwenda kujifungua CCBRT. Katika changamoto ambazo nilizipitia sio nyingi sana, sio kubwa sana, hapana. Katika hospitali ya kawaida changamoto yake ilikuwepo, maana yani unaweza ukaenda pale ukawa ndio utahudumiwa ndio kama mlemavu, lakini wanakwambia basi subiria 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 subiria. Lakini nilipopata uhamisho kwenda CCBRT kutokana na ulemavu wangu, kwa kweli walinijali, yani walinipokea vizuri sana.
Nilipoenda hospitali, daktari akaniambia hivi, ule anatakiwa uende chini ya miaka 20, tatizo umri wako ni mdogo, mwenye umri mdogo ndo anatakiwa akazaliwe kule.
Nilipoanza kliniki hospitali, kutokana na waliniambia kwamba una swali, una matatizo ya kusikia. Nikamwambia yeye na matatizo ya kusikia. Akaambia basi unatakiwa uende CRBT Msasani, ambayo wanatoa msaada kwa wale ambao wasiosikia, wale ambao wasiojua kuongea na wale ambao walemavu wasiojua kutembea, yaani walemavu wowote wale wanahitaji CRBT.
Yaani mpaka naingia huko wanadai kwamba bima yangu iligoma kufanya kazi. Yaani bima ilivyokataa kufanya kazi, daktari ambaye alinipokea akaniambia ngoja kuna jambo tutafanya. Kwa hiyo mpaka naruhusiwa pale, tunaulizwa, mama anaulizwa masuala ya pesa kulipa, anaambiwa Nimepata tu msaada, ila sikuambiwa ni wapi mpaka nimekuja kupigiwa simu kwamba CRDB Bank ndio wamewasaidia nyinyi kulipa bili yenu.
Kwa kweli mpaka sasa hivi maendeleo ya mtoto na ya kwangu yako vizuri, maana mtoto wakati anazaliwa alikuwa na matatizo katika upumuaji wake, kwa sio mzuri. Kwa hiyo yani ninavyoona uendeleaji wake wa mtoto vile alivyozaliwa na sasa hivi, kwa kweli naishukuru CCBRT. Imebadilisha vipi? Imebadilisha mambo mengi, maana sikutegemea kama nitakuja kuitwa mama. Maana sasa hivi naitwa mama. Ya wazazi wangu wamefurahi, wazazi pamoja na ndugu zangu wamefurahi kwa ujumla, waweza kupata mjukuu. Katika wanawake wenzangu, akina mama wenzangu ambao wana hali kama ya kwangu, sio kutokuona tu aina hali yoyote ile ya ulemavu, kwamba wasikate tamaa, Mungu yupo. Yaani wasikate tamaa kwamba CCBRT ni wanatoa huduma kupitia CRDB Benki, ni bure tu tunasaidiwa. Kwa hiyo wasiogope.
Ni furaha sana kumpata mtoto. Naambia wasichana wenzangu wasitoe ujauzito, vibaya kutoa. Na mtoto kuwa naye ni faraja. Awali nilikuwa naitwa dada, sasa hivi naitwa mama.
Kwa majina naitwa Mwangaza Milonge. Kidawa ni mjukuu wangu. Nikiwa kama bibi kwa uzoefu, baada ya kugundua Kidawa ni mjamzito, tukampeleka kliniki. Baada ya kwenda kliniki, tulianzia Kigamboni hapo. Siku ya kwanza tulikwenda wote, wakampima, tukarudi. Mara ya pili akaenda peke yake, ndipo alipomwambia kuwa sasa itabidi uende CCBRT. Alivyorudi akaniambia. Sasa nilivyoambiwa CCBRT, nikaanza kujiuliza kwani kuna tatizo gani? Ikabidi niende mimi mwenyewe. Nilipokwenda nikaonana na daktari yule, akanieleza, akaniambia sasa hivi kuna mpango wale ambao ni chini ya miaka 19 wanakwenda kujifungulia huko, kwa sababu kuna mpango maalum ambao unawahusu. Kwa hiyo tulivyorudi hapa mwezi uliofuata, mwezi ule ule, wiki iliyofuata, tukaambiwa tusichelewe kwenda. Ndo tukaenda kule. Kwenda kule tukapokelewa, tukajieleza sisi tumetoka Kigamboni, tumeambiwa tuje hapa. Basi wakatuhudumia vizuri tu. Kwa hiyo ndo tukawa tunaendelea na kliniki kule.
Huduma yao nimeona ni nzuri sana. Ambayo nilivyokuwa mjamzito nilikuwa napata maumivu makali sana. Nilikuwa nashindwa kutembea. Yaani tuseme kama mtoto yani alikuwa amenikaa vibaya. Alikuwa ndani amenikaa ndani ya nyonga. Kwa hiyo ile kutembea, kufanya kazi zangu nilikuwa nashindwa kutokana na mtoto kunikaa katika nyonga. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kutembea vizuri. Nikiwa kulala nakuwa nasikia maumivu makali. Nikiwa nanyanyuka ile nakuwa nasikia maumivu makali. Kwa hiyo nikawa sijiwezi yani. Nikaamua kwenda hospitali. Baada nilivyojifungua nimeshukuru sana, nimepata huduma nzuri. Sikusikia maumivu ya aina yoyote. Sikukaa sana CRBT Msasani, maana niliingia siku ya Jumamosi. Jumamosi mpaka Jumapili wamenishughulikia. Jumatatu nikajifungua katoka. Maendeleo yangu mimi na mtoto namshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Mtoto yupo vizuri, anaendelea vizuri, ana afya njema. Mimi mwenyewe nashukuru naendelea vizuri, afya yangu ipo vizuri. Nashukuru sana. Pia hivyo nafurahi sana kupata mtoto. Nashukuru sana. Kama kwa shauri rafiki yangu naweza nikawashauri kwenda CRBT wakapate utibabu mzuri sana. CRBT wanatoa huduma vizuri, huduma yao ipo vizuri sana.
Nashukuru walinipokea vizuri kwa sababu sikutarajia kwanza kama nitalala na mtoto. Nilijua kama naumwa, alafu tayari mtoto nilikuwa namshika kabisa hivi alishuka sana. Na huku nilipotoka waliniambia mtoto bado wiki ili azaliwe. Lakini nilipofika pale nilipokelewa, nikafanyia operation na nikalala na mwanangu. Yaani huduma hiyo ilikuwa vizuri, tofauti hata na uzazi wangu wa kwanza nilivyoenda Kujifungua mtoto wa kwanza siku 3 tu. Namshukuru Mungu tu ni wazima, mtoto hakuwa na changamoto yoyote na mimi mwenyewe nilikuwa sawa. Ameongeza furaha tu kwenye nyumba. Mimi naenda Matitu mara ya kwanza sikuwa na uchungu, nilikuwa na pressure. Ndio kilichonitoa kwenda Matitu. Yaani na makadirio yangu yalikuwa siku 3 mbele tarehe ambayo ipo katika kadi. Lakini nilinyanyuka nikaenda Matitu. Na kujiongeza katika kujieleza, kwa sababu kama ningekaa kimya sijui nini kingenikuta. Ila niliomba kuongea na daktari, nilivyoongea naye yeye ndo akanipa transfer ya kwenda kule. Kama ningekaa kimya ina maana bado ningeendelea kuwa pale pale na sielewi nini kingenikuta. Ina maana nilijichanganua nikasema ngoja niongee. Na nafurahi tu kwamba huduma yao iko vizuri. Kwa sababu yani nilijikuta nina kidonda, lakini yani sikuwa na maumivu kama operation nilivyokuwa naisikia, kwa sababu nilikuwa na hofu na operation. Lakini nimefanyia operation pale, sijapata maumivu yale wenzangu ambao walikuwa wanasema kwamba operation inauma, operation inauma.
Neno langu kubwa, sina neno kubwa sana zaidi ya kuwashukuru kwa kadri vile nilivyofika kipindi na mimba mpaka nilivyoenda kujifungua mwanangu. Nashukuru sana. Laiti ningekuwa kwenye hospitali nyingine ningempoteza mwanangu kabisa, yani kabisa. Ila mpaka sasa hivi hali yangu pamoja na mwanangu wanaendelea vizuri sana. Kwa hiyo nashukuru sana CCBRT na nashukuru sana benki ya CRDB Bank. Mungu awabariki. Na wabariki sana pale walipotoa, Mungu akazidi kufanya kuwazidishia.
Tumeendelea na kliniki kama miezi mitatu hivi au miwili. Ule mwezi wa mwisho ulipofika ndio ikawa tunakwenda kila wiki. Baada ya kwenda kila wiki mpaka mwezi ule alioumwa uchungu wa 11, tukaenda kule, akapokelewa vizuri, akapata huduma, akajifungua kwenye saa 10, tarehe 11 hiyo mwezi wa 11. Akajifungua tu vizuri. Baada ya kujifungua sasa, baada ya kuongezwa njia ndo kukawa matatizo kidogo, kwa sababu kila walivyokuwa wanashona damu ilikuwa inatoka, ikabidi apelekwe theater. Kule ndo akaenda akahudumiwa, akaongezwa na damu chupa 2. Basi mambo yakawa yanaendelea vizuri tu mpaka tuliporuhusiwa kurudi nyumbani, anaendelea vizuri. Kwanza naishukuru serikali, kwa sababu serikali ndo inabeba kila kitu, na hao sisi nani CRDB vile vile tunawapa shukrani kwa huo mpango na wahudumu wote wa CCBRT, kwa sababu tumefika pale, kwa kweli tulichokwenda nacho pale ni hela ya nauli na hela ya kula tu, sio kama kwingine tungeambiwa sijui muandae vifaa kwa ajili ya mzazi. Hicho kwa kweli hatukukifanya sisi. Tuliondoka hapa sisi ni sisi tu, kufika kule akahudumiwa huyu, kila kitu alipata bure. Kwa kweli tunatoa shukrani kubwa. Tunawashukuru sana CRDB kwa mpango huu, na kama itawezekana basi uwe waendelevu, kwa sababu ni wengi wenye changamoto, na umri huu ndio wanaopata changamoto, wanatelekezwa. Ukiangalia kwenye familia uwezo hakuna, mtu anaambiwa kliniki njoo uanze, pengine ulete shilingi 30,000, mtu hana. Lakini ukienda CCBRT kule kwa mgongo wa hao CRDB, kwa kweli mambo yote yanakuwa mazuri.
Nawashukuru CRDB Benki kwa kunisaidia. Mwenyezi Mungu awalipe kwa hilo, wawe na moyo wa kuwasaidia na wengine, kwa sababu si mimi tu mwenye changamoto, kuna wengine wana hali ya chini zaidi yangu. Kwa Mungu awabariki, waendelee.
CRDB nashukuru sana, nawapongeza sana. Hospitali yao ipo vizuri sana na nashukuru wana huduma mzuri sana. Nashukuru sana benki kunisaidia na kunitolea mchango wangu. Kwa hiyo nawapongeza sana sana, nashukuru Mwenyezi Mungu awabariki sana kunitolea msaada.
Nawashukuru sana CRDB Bank. Kupitia mbio za hisani za CRDB Bank Marathon mwaka jana tuliweza kupata ufadhili ambao ulituwezesha sisi CCBRT kutoa matibabu kwa akina mama ambao wanakuwa na ujauzito hatarishi. Tuliweza kupata ufadhili na kubadilisha maisha ya kina mama 67. Wamama hao ni pamoja na wamama wenye ulemavu, wamama ambao wanapata ujauzito baada ya kupata tatizo la fistula, lakini pia wamama wanaopata ujauzito kwenye umri mdogo. Baada ya kuwashukuru CRDB Bank, na washukuru pia wadau pamoja na Watanzania kwa sababu walijitokeza kwa wingi, na niwasihi mwaka huu pia tunaomba mjitokeze kwa wingi Ili tuweze kuzidi kubadilisha maisha ya wakina mama hawa. Nimalizie kwa kuwashukuru sana, lakini pia naomba tujitokeze tena mwaka huu kwa sababu vile vile mwaka huu mbio hizi za hisani zinaendelea. CRDB Bank Marathon, mjitokeze kwa wengi ili tuzidi kugusa maisha ya wakina mama. Asanteni sana.
Mwaka huu tutaendelea kufanya jambo lile lile la kuwasaidia wakina mama hawa na pia kuwasaidia wale watoto. Ninaomba tena mjitokeze kwa wingi tarehe 13 mwezi wa 8 ili tuweze kutekeleza hili jambo letu ambalo sasa limekuwa ni jambo la kitaifa. Naomba tuendelee kujisajili kupitia www.crdbbankmarathon.co.tz ili tuendelee kusambaza tabasamu.